Yatima sotusi, mkiitwa mmetukana, wala si nafasi kwa mtu kuwasema. Mmefiwa baba na mama, kwenu isiwe chanzo cha nyinyi kukata tamaa. Mnakutana masima yasiwakatishe tamaa, mkashindwa endelea, mkajiona mmetupwa. Uyatima si ufukara wala si umasikini, eti mdhalilike kwa sababu yatima. Mayatima na wao wana haki, mayatima tusiwadharau yatima, mayatima kwani viumbe kama sisi, mayatima, oh mayatima. Hili likuguse tena ulipe nafasi, yatima wasomeshwe, tena wavishwe. Yatima wanyanyasika, yatima wateseka, ili apala tugusa mimi na we, mimi na wewe. Yatima wateseka, yatima wanyanyasika, ili apala tugusa mimi na wewe.
Ya kujituma, kazi yoyote tucheze, tucheze wote, tucheze, turuke, turuke wote, turuke, tucheze, tucheze wote, tucheze, turuke, turuke wote, turuke.
Na tatu ambao tuko nao, lakini miongoni mwao watoto 6 tunawahudumia wakiwa majumbani mwao. Kwa maana kwamba ni wale mazingira magumu, wanalelewa na bibi, wanalelewa na mama mkubwa, sijui ni mama mdogo, lakini wako katika mazingira ambayo ni magumu. Lakini nyumba hii ya pili hapa tuliweza kujengewa na wafanyakazi wa Airtel ambao waliweza kufikia hapo walipoweza kufikia. Kwa hivyo nyumba bado inaendelea, ina mahitaji mbalimbali. Uhitaji wetu mkubwa ni vitanda. Kwa kule bado chumba kimoja tujamalizia kuweka tiles pamoja na hiyo corridor. Lakini nyumba ile nyingine pale tuliweza kujengewa na marafiki zetu ambao wako Uingereza. Wao watakuja kuimalizia mwaka huu, watakuja mwezi huu wa 10. Maendeleo yao tunamshukuru Mungu kwamba wanaendelea vizuri, japo kati yao kuna watoto wanne wana changamoto, mwingine changamoto ya akili, kifafa na sickle cell. Kwa hivyo nina watoto wenye changamoto kama hizo. Madarasa yao kuna kuanzia chekechea mpaka chuo. Chuo wako watoto wawili ambao wako chuo kikuu kwa sasa. Mmoja anachukua faculty education na mwingine anachukua ni logistics and statistics pale NIT. Kwa hivyo najua hizo ni maombi zenu ambazo zimeweza kutusaidia hata hapo tumeweza kufikia. Kwa sisi tunasema hata sasa ni Ebeneza, Mungu ametusaidia. Kwa sababu safari ilikuwa ni ngumu mpaka kufikia hapa, kwa kweli ni Mungu amesaidia, kwa sababu kwa watu wa Kisarawe huku kidogo ni changamoto. Lakini naona asilimia kubwa watu wanaokuja hapa ni watu wa kutoka nje ya Kisarawe. Lakini watoto pia asilimia kubwa wanatoka Kisarawe. Umeona, najua ni ile ni moyo pia wa kuhudumia. Kwa hivyo niseme zaidi ya yote niseme kwamba Mungu awabariki sana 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 na akaendelee kuwaonekania katika mambo yenu mbalimbali, mipango yenu na mikakati yenu. Lakini pia sitaacha kusema asante kwa Mheshimiwa Suleiman Jafo, tumekuwa naye bega kwa bega. Kwa kweli amekuwa akitufadhili kwa asilimia kubwa, hata mkuu wa wilaya aliyeondoka Jokate, hata aliyepo na hata yule mwingine ambaye aliondoka pia, wote walikuwa wakitusaidia.
Kwa hiyo sisi tunashirikiana pamoja na ustawi wa jamii pamoja na polisi dawati ama polisi kwa ujumla wake. Kwa hivyo hizo ni historia fupi, lakini ni fupi zaidi. Kwa madarasa wengine wako kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 7. Kwa sekondari kuna form 1 hadi form 4. Lakini niende kwenye changamoto. Changamoto unaona kwamba bado miundombinu haijakamilika mahali hapa. Bado tuna uhitaji sana. Mmeona kama hivi mmekaa chini ya mwembe. Lakini tunatamani kwamba sasa tuwe na sehemu ambayo mnaweza hata mgeni akija aweze kukaa hapo. Unaona kwamba pia tuna changamoto ya kiti. Tunaona tunagombea benchi moja. Umeona? Kwa hivyo tuna uhitaji, bado tuna mahitaji mengi, mengi, mengi. Lakini pia tuna mahitaji ya vitanda kama nadhani nimeshaongea. Tuna mahitaji makubwa ya vitanda. Maana kwamba kwa mfano hicho chumba cha nyumba ya boys ikikamilika, ina maana kwamba sasa inabidi tuanze kupanga vitanda. Kwa hivyo kuna uhitaji pia wa vitanda. Kwa hiyo nimeona niwashirikishe changamoto zetu hizo chache. Changamoto kubwa pia ni chakula. Unajua tunahitaji chakula kila siku. Kila siku. Na hapa tunatumia kiloba kimoja kwa siku. Kwa siku moja. Kilo 25 tunakula siku moja. Umeona? Kwa hivyo bado tuna mahitaji makubwa zaidi. Kwa hivyo Mungu awabariki sana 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 kwa moyo wenu wa upendo na ukarimu na utoaji. Zaidi ya yote Mungu akaendelee kuonekana pia katika mipango yenu, na vijana pia Mungu akawaonekanie, akawasaidia kupata chaguo lililo sahihi.
Sisi ni karibu asilimia kubwa ya unaotuona hapa vijana ni watu ambao tulisoma wote shule moja sekondari Ilala Islamic. Tulikaa tukajiorganize kutengeneza group letu, tukakubaliana kwamba tu tunasaidia vituo kama hivi. Sisi hapa wote tuona kumuona yule cameraman naye kasoma Ilala Islamic. Ila tumegawanyika, kila mtu ana professionalism yake. Yule yupo kwenye cameraman, wapo wafanyabiashara, wapo watu ambao wako mashuleni bado wanasoma, wapo ambao wameajiriwa. Kwa kila mtu yuko kwenye professionalism yake, na sisi pia tuna uongozi. Katika uongozi wetu tunaanza pale juu kuna chairman mpaka kufikia watu wa kawaida. Kwa hiyo tulishakuja hapa mara ya kwanza, tukakagua, tukaangalia na changamoto ambazo zipo hapa ili kuweza kuleta mahitaji kulingana na changamoto ambazo zipo hapa. Mimi hapa naweza nikaongea sana, lakini mimi na viongozi wangu wa juu. Mimi nipo tu katika idara ya management kuweza kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa tulichokipanga. Wapo watu ambao wa software wale kule, wapo hapa watu wahamasishaji kwa ajili ya kuendelea kutoa misaada mbalimbali, wapo watu hapa kwa ajili ya survey ambao wametuelekeza kuja kituo hiki. Kwa hiyo kila mtu yupo katika kitengo chake, kila mtu yupo katika eneo lake ambalo linamhusu. Lakini kwenye kujiorganize kuja hapa tumekuja watu mchanganyiko, watu mbalimbali, kwa sababu kutoa ni moyo, na hata kama hajatoa yupo hapo walokuja kwa ajili ya tu kujumuika nao. Tumekuja na sadaka zetu chache kwa uchache, na leo tulikuwa tumependa tuje tuspend siku hapa na wadogo zetu, tufurahi nao, tutajumuika nao kwenye mambo mbalimbali. Sasa hapa nadhani tupate neno kidogo kwa mwenzetu, alafu tutaendelea na swala zima la michezo. Lukman.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika tuna furaha kama wanailala kuja kukitembelea kituo hiki cha Kisarawe Orphanage Center chini ya usimamizi wa mama yetu Veronica. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na akulinde. Kwa kweli kazi ni kubwa, kuwalea watoto kama hawa tena umri tofauti tofauti ni kazi kubwa. Sio kila mtu ambaye anaweza kuifanya kazi hii, na ndio maana Mungu akampa zawadi watu wachache kuweza kufanya jambo hili, ikiwemo mama yetu Veronica. Kabla sijaendelea, naomba tumpigie makofi sana kwa kazi hii.
Sitakuwa na mengi ya kusema, ila hakika ningependa kuongea na ndugu zetu, wadogo zetu na kaka zetu tuliokuja kuwatembelea kwamba uyatima sio udhalili. Uyatima sio udhalili, wala uyatima sio masimango, na wala mtu akiwa yatima haina maana aishi kwa dhiki, wala haina maana kwamba kaishiwa mipango, wala haina maana kwamba yatima atakiwi kufanikisha ndoto zake. Si kweli, yatima ni mtu mwingine. Yatima ni mtu kama mtu mwingine, anaweza akafikia ndoto yake zaidi na zaidi na zaidi. Tukizingatia hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja duniani kama yatima, hana baba hana mama, lakini amefanya makubwa kiasi cha kwamba dunia inatambua kwa yale ambayo ameyafanya. Si hivyo tu, tuna historia mbalimbali za watu waliofanikiwa waliokuwa ambao hawana wazazi. Ningependa kutolea mfano baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi naye alikuwa ni yatima, amefiwa na baba yake ilingali na miaka 7, lakini alhamdulillah akaendelea kupambana akafikia alipofikia. Kwa hiyo nizidi kuwafariji mayatima, msinyong'onyee, msihuzunike. Kwa hakika wazazi wenu wanawasubiri huko walipo siku ambayo ya kufufuliwa. Kweli kuna mtu anazaliwa hajamwona baba yake wala mama yake, lakini sisi tuna imani ipo siku tutaonana na wazazi wetu waliotangulia. Pia nipende kuzungumza kitu kimoja ambacho mafundisho yetu ya dini yanasema kwamba yatima usimlize, usimsimange, usimtese yatima, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanawatesa mayatima, wanakula mali za yatima. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakuja kuulizwa juu ya mali ambazo ulizozitumia. Na mafundisho yetu anasema atakayemliza yatima, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia malaika wake, chocheeni moto ili tuje kumtia huyo ambaye amemliza yatima. Kwa hiyo niendelee kutoa hamasa kwa ndugu zangu tulijaribu kufika hapa kuwatia nguvu hawa watoto. Tuna malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena malipo yake ambayo hayahesabiki. Maana yake sisi kufika hapa na kuwafariji, tayari malaika wanaandaa pepo yetu kwa ajili yetu. Pia nikwambie mama yangu Veronica, katika mafundisho yetu ya dini anasema katika nyumba ambayo ina upendo zaidi na Mungu ni nyumba ambaye yupo ndani yake yatima anayekirimiwa. Kwa hiyo kwa mafundisho hayo basi ninaweza kusema kwamba nyumba hii ni miongoni mwa nyumba ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda, kwa sababu wapo mayatima ambao wanakirimiwa. Hivyo basi nitoe wito kwa ndugu zangu wote, tusichoke, tusichoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukihisi maisha yako ya dhiki, ya tabu, mkumbatie yatima, mpapase mpapase.
Mkumbatie mchumu, mkumbatie, mpe sadaka. Anasema hata ukitoka hapo moyo wako unakuwa ni safi. Na pia nizungumzie swala moja la kutoa. Kutoa hakumalizi kitu, ila kutoa kunaongeza kitu. Tunasema sadaka ifilisi, ila sadaka inatajirisha. Mimi naamini baada ya sadaka hizi chache ambazo tumezitanguliza kwenu, vijana wengi watakuja, watasema, watarealize na maneno yangu ambayo nayasema, mambo mengi ambayo tunaona ni giza, tukitoka hapa inshallah Mwenyezi Mungu atatufungulia. Ningeomba nimalize kuambia ndugu zangu mayatima. Kuna mshairi mmoja alikuwa anasema, laisa alyatimu alladhi qad mata waladuhu inna alyatima yatimu lilmu wal adab, kwamba yatima si yule ambaye alifiliwa na wazazi wake, bali yatima ni yule ambaye aliyekosa elimu na adabu. Natumai ndugu zetu adabu wanazo, elimu wanazidi kupata, hivyo wasijisikie wanyonge. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Junaid Muhibbat Yahya.
Ambaye ndio kiongozi mkuu wa msafara huu.
Hapana, mimi ni director manager wa msafara huu. Ina maana ni kiongozi wa tatu kutoka juu.
Naam, hebu kidogo tufahamishe tunapozungumzia Our Power ni nini?
Our Power maana yake ni nguvu yetu. Hii ni nguvu ya vijana wa Ilala Islamic ambao tulijiorganize, tukasema kwamba tuanzishe kitu ambacho kitaleta motisha na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukaanzisha hili group letu tukaita Our Power, bi maana ni nguvu yetu sisi ambayo tunaitumia kuweza kufikisha mambo mbalimbali kwa watu na mahitaji mengine.
Mpaka sasa mmefanya harakati ngapi?
Mpaka sasa hii ni event yetu ya kwanza ambayo tumeanza kwa ufunguzi, na tuliamua kuileta hapa Kisarawe Orphanace Center kwa sababu tunatizamia sana hizi center ambazo ziko nje na Dar es Salaam, kwa sababu ni center ambazo huwa hazifikii kwa sana. Ni center ambazo watu wengi wanazisahau. Mara nyingi hizi center ambazo ziko mjini zinakumbukwa na watu wengi, lakini hizi ziko nje na mji, nje ya mji ni center ambazo watu wengi huwa hawazikumbuki, na ndio maana hii event yetu ya kwanza tumeleta hapa Kisarawe Orphanace Center.
Kwa kawaida sana vijana wengi tumekuwa tukijisahau hususan katika kuwakumbuka hawa yatima. Nyinyi nini hasa ambacho kimewavutia mkasema project yetu ya kwanza tuifanye kwenye kituo cha watoto yatima?
Sisi kikubwa wakati tunaanzisha hii organization tulikuwa tuna malengo makubwa mawili, kwamba kuwasaidia watoto ambao wako katika hali duni kama hizi vituo vya watoto yatima, na vile vile kuweza kuwasaidia wanafunzi ambao wapo majumbani ama wamefeli mashuleni, wapo mitaani. Ndio dhumuni letu kubwa ya hii organization.
Hali na mapokezi katika eneo hili mmeonaje kwa upande wenu?
Tunashukuru Mungu kwamba tumepokewa vizuri na kila kitu kimeenda kama tulivyotarajia.
Nini mnakifanya baada ya project hii ya awali?
Baada ya project hii ya awali itaandaliwa project nyingine kwa ajili ya kuendeleza, lakini na project nyingine itakuwa kubwa zaidi ya hii. Hii kwa vile ni ya kuanzia tumeweka kwa udogo, lakini inayokuja ina maana itakuwa kubwa kubwa na zaidi.
Neno lako kwa vijana, lakini pia kwa wale ambao tunasema na wao wawezekana wamemaliza masomo yao kwenye sekondari, wawezekana hata vyuo walikuwa huko pamoja wakisoma na wako mitaani, wawezekana mwingine ana wazo lakini hajui nini wafanye. Nini mnawaambia kupitia hii Our Power?
Katika taasisi yetu ya Our Power tunaangalia vijana kama hawa kuweza kuwasaidia.
Bimaana yani kuwapa kutoa huduma za kijamii. Mfano tunatoa huduma za zile ambazo zitaweza kuwasaidia wakiwa mitaani, huduma zile za wanaita training education zile za VETA, mfano labda ufundi garage, mfano cameraman, mfano tunaweza tukawachukua tukapeleka katika ujasiriamali mbalimbali ambao unaweza kuwasaidia baadaye kuweza kufikia hatua fulani katika maisha kuliko kukaa nyumbani na kujihusisha na makundi ambayo hayafai mitaani.
Swali la kukomea maongezi yetu, ikitokea mtu ana uwezo wa kuwapa support, labda ana pesa ama ana vitu, ana mahitaji ambayo nyinyi mnahitaji, mnapokea kushirikiana naye?
Tunapokea watu wote ambao wanahitaji kutoa ushirikiano na taasisi yetu ya OUR POWER, na vile vile tunapokea watu wote ambao wanahitaji kujumuika nasi katika hii taasisi ya OUR POWER. Upo utaratibu ambao wa watu wanaohitaji kujiunga nasi na upo utaratibu kwa watu ambao wanahitaji kusaidiana na sisi katika kutoa vitu ama pesa ama kitu chochote ambacho wanaona kitasaidia. Utaratibu upo na umepangwa na uko katika ustawi mzuri.
Nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikushukuru kwa kile ambacho mumekifanya.
Asante sana.
Anti, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Nailat Abdallah Mbutu.
Nailat.
Yeah.
Ni nani katika hii OUR POWER?
Ni CEO wa OUR POWER.
Kwa maana wewe ndo kila kitu, maamuzi, saini, si kila kitu ndo wewe.
Na
Naam, kwanza mnajisikiaje kufika leo na kuja kulifanya jambo hili ikiwa ni project yenu ya kwanza tangu mwanzishe huu umoja wenu?
alhamdulillah tunafarijika kwa sababu sio kila mtu ana uwezo au utayari wa kuwafikia. Kwa tunashukuru kwa hiki kidogo chetu tulichojaliwa kuwafikia wenzetu.
Nani alianzisha hii idea ya kujiorganize pamoja na kuwa na kitu kama hiki OUR POWER, alafu mkaanza kufanya hivi vitu? Wazo lilizaliwa kwa nani?
Ilikuwa ni kama maongezi katika group la, kwa sababu katika shule yetu tulikuwa tuna group mbili tofauti, group la girls na boys, na kuna group ambalo liko mixed kwamba boys na girls wote tupo kwa pamoja. Kwa wazo tulianza kuliongelea kwamba tutengeneze, tuwe na umoja wa kusaidiana, either mtu ana sherehe, ana msiba, na lolote tunaweza tukamsaidia. Lakini pia tulifikia kwamba tunatakiwa kuwa na umoja wa kwamba tunaweza siku tukawa tunachanga pesa na kwenda kuwaona watu wote wenye uhitaji, kumaanisha mayatima, mahospitalini, hata wale wazee ambao wana uhitaji. So mada iliongeleka, then mimi nika organize na marafiki zangu kama wawili, tukaenda tukaliongelea kwenye group la girls, tukaunda group la pembeni ambalo tukaiwekea hii nembo ya OUR POWER, then tukaanza kusubmit ile link kwamba yoyote atakayekuwa na uhitaji anaweza akajoin, mpaka tulipofikia lengo la tukapata girls na boys, tukawa kitu kimoja na kutengeneza hii OUR POWER.
Tumeona kuna bidhaa mbalimbali ambazo mmewaletea ikiwemo vyakula na vitu mbalimbali ambao ni mahitaji muhimu. Vile vyote vimehitaji gharama za fedha na nyinyi muko wengi. Tunajua pilika za vijana, ukimwambia swala la pesa kunakuwa na changamoto kadhaa. Vipi mwitikio wa nyinyi OUR POWER katika kutoa hii? Mlikuwa mkisukumana sana au kila mmoja alikuwa anajua wajibu wake?
Of course lazima kusukumana. Unajua siku zote katika kuelekea jambo jema hamwezi mkawa wote mko katika percentage moja. Kwa watu tunatofautiana katika percentage za uelewa na mtu kulipokea. Kwa kila mtu alilipokea kwa namna yake. Hata tukisema kwa umoja kwamba sio Ilala Girls, I mean Ilala 2018 ni wote ambao tumeshirikiana, ni naweza kusema kwa asilimia 30 au 40 50 ndo tumeshirikiana kwenye hili jambo, kwa sababu watu tunapoteana. Kila mtu alilipokea kwa namna yake. Kwa yule alilopokea kwa uzito zaidi amechangia kwa uzito zaidi, alilopokea kwa namna moja ama nyingine, tumeshukuru kwa hicho tulichojaliwa.
Kwa mara ngapi hii unatembelea kituo cha watoto yatima? Ni wewe tu CEO binafsi mwenyewe?
Hii ni mara yangu ya pili. Hii ni kama mara ya pili kwa mara ya kwanza kwenye charity, lakini mara ya pili kwa mimi binafsi nilishawahi kutembelea kituo cha watoto yatima nikiwa still bado niko primary school. Yes.
Nini umeona tofauti kati ya enzi hizo na hivi sasa hivi?
Kwa enzi zile of course nilikuwa sina uwezo wa kusema kwamba naweza nikachangia, lakini nilikuwa naenda kama ndugu au kama mtoto wa mtu alikuwa anawasilisha, kwa sababu ni anko yangu alikuwa anawasilisha mahitaji kwenye kituo kimoja cha watoto yatima huko Mwanza. So mimi nilikuwa kama mwanafamilia, sikuwa na uelewa, lakini nashukuru Mungu kutokana na kukua na kuelewa kwamba hawa watu wana uhitaji wa kiasi gani. Hii imeweza kunipanua kiakili na kujua kwamba hawa watu wana uhitaji gani na tunabidi tuvute soksi zetu zifike mpaka wapi ili kuweza kufikia zaidi malengo yao, japokuwa si kwa ukubwa, kwa asilimia chache kidogo ambayo tumeweza kuwasilisha. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Naam, CEO Bi Nairat, neno lako la mwisho la kumalizia.
Nilikuwa napenda kushukuru management yote ya Our Power, kuanzia na viongozi wote tulioshirikiana kuanzia mwanzo mpaka leo tulipofikia, lakini pia tupendane. Upendo ni zaidi, kwa sababu hakuna ijuaye kesho yake. Leo sisi tuna wazazi, ipo siku Mwenyezi Mungu anaweza akawachukua kwa namna moja ama nyingine. Tupendane, tushirikiane katika nafasi zote ili kuweza kusaidiana, kuwasaidia watoto, kuwasaidia wagonjwa, kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Huyo ni CEO wa Our Power, ama unaweza ukawaita vijana ambao wamehitimu elimu yao ya sekondari pale Ilala jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Sheikh Mwana Hulia Makame, endelea kuwa nami nikiwa na kameramani wangu namzungumzia Omar Shehoza. Tuko huku leo Kisarawe, tutakuletea mengi kutokea ndani ya kituo hiki cha Kisarawe Orphans Center. Tuko na mama yetu hapa, mama mlezi ambaye yeye ndo anatoa huduma kwa kiwango kikubwa cha kuwahudumia vijana hawa ama huduma ya malezi kwa vijana hawa wanaopatikana hapa katika kituo hiki cha Kisarawe Orphans Center. Naam, mama yetu, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Za kazi?
Salama kabisa.
Vipi hali ya majukumu na mwenendo kiujumla?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Na mwenendo ni mzuri kwa sababu ya dua za watu wanatuombea. Ndio maana naweza kusema kwamba mwenendo mzuri. Na kazi pia Mungu anatusaidia, tuendelea vizuri.
Naam, mama yetu kwa majina halisi ambayo nafahamika,
Ndio. Naitwa Veronica George Kilango. Ndiye mwangalizi wa makao haya ya watoto wenye mahitaji, mayatima na wenye mazingira magumu.
na huwa mnachukua watoto wa dini zote au kuna dini maalum ambayo nyinyi ndo mnadili nao?
Okay, sijachukua, sidili na dini moja, napata watoto tofauti tofauti kwa sababu watu wanaopata changamoto ni wa dini zote. Kwa hivyo mimi watoto wote wa dini zote ni watoto zangu, kwao ninaishi nao.
Naam, nikushukuru sana kwa muda uliotupa, lakini pia tunakutakia majukumu mema.
Asante sana na nashukuru. Mungu awabariki.
Amin.
Nimefarijika, nimefurahi. Karibuni tena.
Asante. Huyo ni Bi Veronica ambaye yeye ndiye mama mlezi wa kituo hiki cha Kisarawe Orphanace Center, na leo tumezungumza naye mambo mengi sana, na yeye mwenyewe moja kati ya jambo zuri kabisa anasema amefarijika kuona ugeni huu, hususan ukiwa ni ugeni wa vijana. Sisi tunakutakia kila la kheri, uendelee kuwa nasi katika mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukikuletea vipindi na matukio kama haya. Mimi naitwa Sheikh Mwana Haulia Makame, nyuma ya kamera Omar Shehoza. Lakini pia tunakukumbusha usisahau kucomment, kulike na kushare pamoja na kusubscribe ili pia wewe uweze kuyapata mambo mengi kutoka kwetu, na utakaposhare na wengine pia waweze kupata habari na vipindi vyetu mbalimbali. Kwa wale ambao wanahitaji pia kushiriki kwenye mambo kama haya, unaweza ukatutafuta tukakuelekeza vituo kama hivi wapi vinapatikana. Endelea kutufuatilia. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum, ma salam.